Lafdhi ya Mtume alayhi salatu wasalam inasema badiru badiru bil a'mali as-salihah, fanyeni bidii na haraka katika kufanya mambo mema. Anatoa sababu, anatoa reason na rationale Mtume alayhi salam. Kwa nini anasema maneno haya? Kwa nini anatuambia badiru bil a'mali salihah, enyi Waislamu, katika mambo mazuri na mambo mema kimbieni, fanya haraka katika kufanya mambo mema. Hakuna mambo ya kusita, hakuna mambo ya kufikiria fikiria. Madam amal salih ni jambo zuri au jambo jema, sari, kimbia. Ma sababu ya Rasulullah? Sababu anaeleza Mtume alayhi salam, anasema fasatakunu fitan kaqita'in min al-layl al-mudhlim, kwa sababu huko mbele ya maisha ya Muislamu atakuja kupambana na fitan, fitan nyingi sana, fitan ambazo zitakuwa ni kama giza la usiku. Muislamu analala mu'min, anaweza kuamka akiwa katika hali nyingine ni kafir. Haya ni mambo yapo. Fitan zipo nyingi sana, vishawishi vipo vingi sana, distractors, mambo ambayo yanamtoa Muislamu katika dira, katika njia ya sawa, nyingi sana. Kuanzia watoto wadogo tunaowazaa sasa hivi, na hasa hawa ambao wamezaliwa sasa hivi katika generation hii ya sasa. Angaa ile generation iliyopita wakati wa nyuma kidogo walisalimika. Sisi katika generation yetu tukizaliwa tukiwa wadogo, hatujui simu, hatujui kompyuta, hatujui laptop, hatujui iPad, hatujui lolote. Lakini watoto wadogo leo wana miaka 2 anajua iPad, anajua namna gani kuifungua na app zake zote zilizopo ndani anazijua kwa majina. Anakufungulia hii, anakufungulia hii, anakufungulia. Fitan. Kuna games zimeletwa katika vifaa kama hivi. Games nyingi sana ni za uovu na za ubaya. Kuna game inaitwa Grand Theft. Watoto wanacheza, ni game za PlayStation hizi. Hii game lengo lake kubwa sana kwa watoto ni kufundishwa namna gani wanapewa mafunzo, vipi utaiba gari. Vipi utaiba gari. Na ikiwa kuna mtu amekuzuia na kuiba lile gari, unamshutu, unamua. Hiyo ndio game ya Grand Theft. Kwa hivyo hiyo ndio kazi mtoto anafanya. Na nyingine ya mauaji, na nyingine mambo mengine machafu mabaya. Hakuna kitu chochote cha faida mtoto anapata. Fitan. Fitan ka qita'in min al-layl al-mudhlim. Sasa fitan kama hizi zimetanda na zimeenea leo katika maisha yetu. Vipi tunaweza sisi kujitoa katika mambo kama haya? Kwa hiyo moja katika njia ambayo Mtume alayhi salam ametufundisha, atuambia badiru bil a'mali salihah. Katika amali salih, ayuha muslim, fanya bidii uende ukatekeleze. Ukipata fursa ya kufanya amali yoyote nzuri, hata siku moja usiseme nitaifanya kesho, au nitaifanya wiki ijayo, au nitaifanya mwezi ujao, kwa sababu hujui baina yako hivi dakika hii na masaa 24 yatakayokuja kitu gani kitatokea katikati ikawa ni sababu ya wewe kutofanya khairi ile. Kutaingia vishawishi vingi, kutaingia muthabbitat, kutaingia araqil, kutaingia hawajiz, kutaingia mawani', kutaingia vitu vingi ambavyo vitakuzuia na kufanya ile khairi. Kwa hivyo ukiona amal salih, badir, fanya hapo hapo ikiwa una uwezo. Labda ikiwa huna uwezo, unasubiri upate uwezo, hayo ni mambo mengine.